Kuna mtu anaweza kuwa ndugu lakini sio damu yako. Ndugu ambaye ni damu yako, ameunganisha na wewe kwa damu ya Yesu, hatafurahia mateso yako, hatafurahia huzuni yako, hatafurahia machozi yako.
Amen. Amen. Amen.
Kuinuka kwako ndio furaha yake, kucheka kwako ndio furaha yake.
Yes. Amen.
Ukipata utajiri anashukuru Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Huyu ni ndugu halisi tena wa kweli.
Amen.
Ndugu sio yule umetoka naye tumbo moja. Ndugu sio yule unazaliwa naye baba moja na mama moja.
Ndio.
Ndugu ni yule yuko tayari kuona maendeleo yako na anafurahia kuona unaendelea.
Amen. Point.
Kwani ndugu wana nini?
Hey. Sema baba.
Aliyemtesa Esau na kuchukua urithi wake nani? Ndugu. Aliyemtesa Yefta na kumfukuza ni nani? Ndugu. Aliyeua Abeli ni nani? Ndugu.
Sema baba.
Ndugu wana nini?
Fichua mtu wa Mungu.
Na unakuwa unajisema useme, oh jamani, nina ndugu zangu, nina ndugu zangu. Ndugu, uwe makini na ndugu. Ndugu ni wazuri ikiwa wametoka kwa Bwana.
Yes.
Ndugu ni wazuri ikiwa Mungu amewaamurisha.
Amen.
Mwingine anaweza kuwa ndugu yako, baba moja mama moja, kumbe anakutengenezea uchawi kumaliza sababu umenunua gari tu.
Yes. Yes.
Ndugu, ndugu, oh, ndugu. He Bwana.
Eh Bwana.
Wewe hujaona kaka na kaka wanauana sababu ya shamba baba yao aliachia, na haikuwa yao, ilikuwa ya baba yao.
Kabisa kabisa.
Jasho la baba yao, wanauana kwa jasho la baba yao. Unasema ndugu. Na ukiona ndugu yako hakupigie simu, achana naye. Ukiona ndugu yako hawasiliane na wewe, ujue kwamba anawasiliana na mtu mwingine, achana naye. Ukiona ndugu yako hakuongeleshe, ujue kwamba anaongea na watu wengine, achana naye.
Amen.
Ukiona ndugu yako unayempenda, rafiki yako unayemwamini, unamtafuta, wewe tu unamtafuta kila siku, yeye hakutafuti, achana naye.
Amen.
Ujue anatafuta watu wengine. Na ukiona ndugu yako unayemwamini, unayempenda, wewe ndio unamwalika, yeye hakualiki. Wewe ndio unampenda, yeye hakupendi, achana naye.
Amen.
Ukiona mtu anaalika watu, wewe hakualiki, na ni rafiki yako na ni ndugu yako, anawaalika kwenye harusi, kwenye sherehe, kwenye birthday, kwenye mtandao wowote wa furaha, lakini hakualiki wewe, ina maana hauna thamani kwake, achana naye.
Yes.
Dunia hii mwanangu ni dunia ya akili.
Ndio.
Watu leo wanaenda tu na faida, hawaendi na upendo tena original kama wa Yesu.
Kabisa mtu wa Mungu. Pasua mtu wa Mungu.
Hata wanaooa siku hizi, anaoa sababu ni mtoto wa, anaoa sababu anafanya kazi fulani, ameoa sababu anatokea kwenye familia fulani, anamuoa kwa sababu amesoma shule fulani, ana degree ya nini. Ndio dunia hii.